Kwanza kabisa niwapongeze waandaaji wa timu hii waliofikiria jambo hili, lakini makocha pamoja na viongozi na walezi wenu mmefanya jambo la busara sana, kwa sababu hawa vijana maana yake wakiwa wanacheza mpira hapa wanajulikana makwao muda fulani wako wapi na wanafanya nini, na bahati nzuri mnawafunza vizuri. Lakini la pili nimpongeze Sheha, endelea kuwalea watoto hawa pamoja na dada yangu diwani, endelea kuwalea, watunzeni ili iwe hazina kesho. Mheshimiwa Masinga, niseme kwa kweli jambo hili mlolifanya ni kubwa sana. Mnaweza mkaliona jambo dogo, lakini jambo kubwa kweli. Baada ya miaka miwili mitatu minne mbele mtajua kama mmefanya jambo la maana sana. Sasa kuonyesha kwamba hili jambo mlolifanya ni la maana, kwa sababu kuna mambo mengi yamezungumzwa humu ndani kwenye mafanikio, lakini penye mafanikio hapakosi kasoro. Sasa mimi kabla sijasema, kwa sababu mmenipa, kuna jambo mmeniomba humu ndani, lakini mimi nataka nikuombe Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Sheha, jambo hili tulitie kwenye utaratibu wa kulisherehekea mwaka hadi mwaka. Manake kama sisi Simba tuna Simba Day, ndio tumeanzisha Simba Day, kwa nini wewe usisimamie ikaanzishwa hapa ikawa hii siku?
Imepita hiyo.
Mheshimiwa Sheha.
Imepita hiyo. Yankee Day. Yankee Day.
Sasa kama langu mmelikubali na mimi nimekubali kuwa mlezi kwenye timu hii,
Umekubali? Asante sana.
lakini niwaambie jambo moja, friji langu haligandishi kweli. Manake mimi nikishakuwa mlezi kwenye timu hii, kuna timu moja kule bara, sitaki kuisema, wananiuliza sana juu ya watoto kama hawa. Kwa hiyo nishapata uchochoro wa kupitia. Wakiniuliza sasa, mimi nawaleta kwenu watoto hawa wafaidike ili wakacheze mpira kule, kwa sababu kuna timu moja kule ya vijana kama isha kupeleka kipa wa mdogo mdogo kama hivi. Kwa hiyo sasa hivi nitatumia timu hii kupeleka kule. Lakini hilo moja. Lakini la pili, nimepewa orodha ya vitu vingi vinatakiwa, ikiwemo mipira. Bahati nzuri mipira nimejiongeza mimi mwenyewe. Wakati nilipoambiwa kuna jambo hili, nikachukua stoki yangu nyumbani nikaja nayo. Kwa hiyo nimeanza na hii mipira, lakini niwaambie kwa niaba ya Diwani Masinga, mimi hapa kila mwezi mmoja nitatoa mpira mmoja.
Jiongeze.
Ikifika tarehe 25 tumkawateni Diwani Masinga, mpira wenu watakuleteni. Hii kwa upande wa mpira, lakini haya mahitaji yote ambayo yameambiwa yanatakiwa kwa timu yetu, jinsi nilivyofurahi mimi nitayaleta yote ndugu zangu. Kwa hiyo niseme kocha, mipira kila mwezi mimi nina mpira mmoja. Hivyo vifaa vyote ambavyo vimetajwa mimi nitatoa, na mambo mengine ambayo na ile Simba Day toka tuitangaze hapa, na mimi ndio nitakuwa nambari moja wakati tunaisherehekea hii nini yetu. Sawa, tumeelewana?
Imepita hiyo.
Tumeelewana vizuri?
Sana.
Na namnong'oneza shehe hapa.
Nipo.
Basi tumekuja hapa, hawa vijana wacheza mpira vizuri, uwanja usibakie hivi.
Ndio.
Yaani tupambane ili uwanja ubadilike, wacheze mpira pahala pazuri.
Sawa sawa.
Na niwaambie ndugu yangu, hilo nimelibeba kweli. Tunalibeba, tunakwenda kupambana ili watoto hawa wacheze kwa mazingira mazuri.